Nitumie fursa hii kukamilisha jambo moja halafu tutahitimisha. Jambo lenyewe linahusu hoja ambayo nilisema nitaisoma ili wote tuwe tumeelewa maamuzi, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, japokuwa nitasema baadaye kwa kuwa ameshasema kwenye taarifa hili azimio ambalo limepitishwa leo na Bunge. Kwa hivyo taarifa zetu rasmi za Bunge kuhusu azimio hili ili zikae sawa litakuwa linasomeka kwa namna hii. Kwa kuwa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Uchumi hayana uwezo wa kumudu kuwapokea na kuwafundisha vijana wote wanaohitimu kidato cha 4 na cha 6, na kwa kuwa upo uwezekano wa vyombo vya ulinzi na usalama kuwapeleka JKT na JKU vijana watakaokuwa wameajiriwa kwa kukidhi masharti ya msingi ya ajira husika, na kwa kuwa wapo vijana wenye sifa, uwezo na wanaoweza kutimiza masharti ya ajira kwenye vyombo vya ulinzi na usalama isipokuwa sharti la kupitia mafunzo ya JKT na JKU. Sasa basi, Bunge linaazimia kwamba vijana wote wapewe fursa sawa katika ajira pale ambapo wanakuwa wametimiza masharti mengine yote yanayohusika na nafasi ya ajira husika isipokuwa cheti cha JKT na JKU hadi pale ambapo serikali itakapokuwa na uwezo wa kuwapokea na kuwapa mafunzo ya JKT na JKU vijana wote wanaohitimu kidato cha 4 na cha 6. Asanteni sana.